Fursa ya kufuatilia taarifa hizi pia kupitia mtandao wa Twitter @KBCchannel1 na @BettyGatonye, na vilevile unaweza pia kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Facebook ambapo taarifa hizi zitakuwa zikikufikia moja kwa moja. Toa maoni yako hapo mtazamaji, nitakuwa nikipitia pitia wakati Darubini inasonga mbele. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Ann Wangechi. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo mfanyibiashara mashuhuri Chris Kirubi ameaga dunia. Kirubi ambaye alikuwa mwenyekiti wa kampuni ya mawasiliano ya Capital alifariki nyumbani kwake leo alasiri baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Kwenye ujumbe wake wa rambirambi, Rais Uhuru Kenyatta alimtaja Kirubi kuwa mfanyabiashara mashuhuri, mjasiriamali na mwekezaji mkuu aliyeanzisha na kusimamia kwa ufanisi baadhi ya kampuni mashuhuri humo nchini. Kevin Wachira na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa familia yake, Kirubi alifariki mwendo wa saa 7 leo alasiri akiwa amezungukwa na familia yake. Awali ujumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter ulisema, na ninanukuu, "Habari ya asubuhi rafiki yangu mpendwa, haifai kuwa Jumatatu ya kuchosha. Badala yake na kuletea habari nzuri za heri, mafanikio, ufanisi na furaha katika juma hili jipya. Jipe nguvu ya kufanikisha mpango wako. Furahia siku ya leo na juma lijalo." Mwisho wa nukuu. Kwenye ujumbe wake wa rambirambi, Rais Uhuru Kenyatta alisema, na ninanukuu, "Mbali na weledi wake wa kibiashara, Wakenya watamkumbuka Kirubi kwa kuwa mkufunzi bora na mshauri wa kibiashara aliyewafunza baadhi ya wafanyabiashara na viongozi wa kampuni nyingi humu nchini." Mwisho wa nukuu. Rais alimtaja Kirubi kuwa mtu mcheshi aliyewakaribisha wote na kuwapenda watu mbali na kutangamana na Wakenya wa tabaka mbalimbali. Naye naibu rais William Ruto alimtaja Kirubi kuwa msimamizi thabiti wa kampuni, mwanahabari, mstawishaji na mwekezaji ambaye biashara zake zilitanda katika sekta mbalimbali za uchumi. Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alisema Kirubi alikuwa mjasiriamali na mhisani aliyejitolea kuwasaidia Wakenya wengi. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alimwenzi Kirubi kama Mkenya mzalendo aliyesimamia ukweli. Kirubi amekuwa akiugua saratani tangu mwaka 2017. Amewaacha watoto wawili. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.